Swala la kifo, kifo watu wanakufa kama kawaida, lakini utata wa kifo chenyewe.
Wale wamempiga kama mnyama.
Mwanamume mwanamke umeolewa na wewe mwanamke wako.
Watu wanashindwa kufuga kuku, anachukua kuku wako, anamnyonga mbele yako mwenyewe unaona.
Mlete huo mwili wa marehemu, hata kama ni mifupa tupu, iletwe izikwe, lipatikane kaburi.
Hata sisi majirani tunashindwa kwenda mashambani, tukiondoka itaonekana kama tunawadharau wenzetu, kwa hiyo tunaenda kwenda kuwafariji.
Tunahangaika, tunakaa na yule mama hafanyi chochote.
Siku 14 ambazo serikali iliahidi kuukabidhi mwili wa mfanyabiashara Musa Hamisi, mkazi wa Ruponda, Lindi, ambaye inadaiwa kuwa ameuawa kwa kuchoma sindano ya sumu na polisi mkoani Mtwara, zimemalizika bila mwili huo kukabidhiwa kwa ndugu zake kwa ajili ya mazishi. Jambo hilo limewaibua tena ndugu na jamaa ambao wanaiomba serikali kufanya kila kinachowezekana ili mwili wa marehemu urudishwe kijijini kwao haraka kwa ajili ya taratibu za mazishi. Global TV ambayo imepiga kambi katika kijiji cha Ruponda imefanikiwa kuzungumza na baadhi ya ndugu na majirani ambao wametoa kilio chao juu ya kurejeshewa mwili wa mpendwa wao.
Tumeupokea huu msiba wa Musa Hamisi kwa majonzi makubwa, lakini tunaishukuru hiyo tume ya ndugu rais iliyoundwa kwa kufuatilia haya maswala. Ila tunachoomba hawa wazazi tangu wamepatwa na msiba huu hawajafanya kazi yoyote ile, bado wamekaa wanalia kila siku, wanalilia huo mwili wa marehemu. Ikiwezekana mfanye jitihada ya kila hali ili mwili wa marehemu upate kaburi, azikwe nyumbani huko. Bado wamekaa tu kila siku, hawana kazi yoyote, na hiki ni kifuku. Wana watoto wengine waliobakia watakula nini kama hamkutusaidia kuleta huo mwili wa marehemu ili hawa wafanye kazi walau uwanjani hapa walime. Kuna watoto waliobakia wanataka kula. Kwa hiyo tunaomba hili swala mliingilie kati kwenye serikali huko, mlete huo mwili wa marehemu, hata kama ni mifupa tupu, iletwe izikwe, lipatikane kaburi.
Tumesikitishwa na kifo cha jirani yetu, na tuliambiwa ni baada ya siku 14 watauleta mwili ili tuje tupumzishe, lakini mpaka sasa hatujaona mwili, na leo ndo siku ya 14. Watu tumeacha kazi zetu ili tuje tushirikiane na mwenzetu, lakini mpaka sasa hivi bado. Naiomba mamlaka husika ituletee tu huo mwili tuweze kuupumzisha, maana shughuli zote za kijamii zimesimama. Hatuendi mashambani na familia haiendi shambani, haiwezi kufanya kitu chochote. Wanasubiri tu wapewe mwili wa mpendwa wao waweze kuhifadhi.
Ninasikitika kifo cha huyu kijana ambaye ameuawa na askari polisi Mtwara. Kwa hiyo toka siku hiyo tumekusanyika si watu pale kuwafariji yule mfiwa, mpaka leo mwili wa marehemu bado haujafika. Tuliambiwa tutakaa siku 14 na toka siku hiyo mpaka sasa hivi leo ni siku ya 14, hatuelewi kitu chochote wala nini. Kwa hiyo hata kama wale wafiwa hafanyi kazi chochote. Kwa hiyo unavyofika watu bado na majozi, wakija hivi majozi, wakija hivi majozi. Hata sisi majirani tunashindwa kwenda mashambani, tukiondoka itaonekana kama tunawadharau wenzetu. Kwa hiyo tunaenda kwenda kuwafariji. Kwa hiyo ndio tunachoomba, tafadhali nyinyi wahusika mfanye njia, kila njia, ule mwili wa marehemu ufike kwa muhusika, tuzike yule mama wa marehemu hajishukuru kwa amefiwa na mwanawe.
Naomba ule mwili ufike mapema tuzike. Tushalala, tumeshachota maji, tumeshafanya kama matanga, tunasubiri huu mwili mpaka saa hizi haujafika. Ninachoomba ufike mapema tuzike. Hatufanyi shughuli zingine.
Tunahangaika, tunakaa na yule mama afanye chochote, tunachotaka huo mwili ufike.
Mauaji hayo ya kinyama yalitokea Januari 5 mwaka huu, ambapo marehemu alikamatwa na polisi na kuporwa fedha zake, lakini baadaye alipoamua kufuatilia fedha hizo ndipo inapodaiwa kwamba aliuawa kwa kuchomwa sindano ya sumu. Mpaka sasa askari wanaotajwa kuhusika katika tukio hilo wamekamatwa na kufikishwa mahakamani, ambapo ni pamoja na mrakibu wa polisi Gilbert Kalanje aliyekuwa mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Mtwara, mrakibu msaidizi wa polisi Charles Onyango aliyekuwa mkuu wa kituo cha polisi cha Mtwara, mrakibu wa polisi Nicholas Kisinza aliyekuwa mkuu wa intelijensia wa mkoa. Wengine ni mkaguzi wa polisi John Msuya, mkaguzi msaidizi wa polisi Marco Mbuta, mkaguzi wa polisi Shiraz Ali Mkupa na askari mwenye namba G5158 Koplo Salum Juma Mbalu, huku mtuhumiwa mwingine Grayson Mahembe akijiua kwa kujinyonga akiwa mahabusu. Global TV Online itaendelea kulifuatilia sakata hilo na kukupa mwendelezo wake. Mimi naitwa Nezia Morris. Tafadhali usiache kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.